Bana, kwa wewe ambaye unasema Simba Sports Club amepatia katika swala zima la usajili katika msimu huu, utakuwa una macho mawili na umeweza kuona hili na kuweza kujihakikishia kutokana na mambo yanayoendelea. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unasema Simba Sports Club amekosea katika swala zima la usajili katika msimu huu, utakuwa huna macho mawili na haujaweza kutazama kile kinachoendelea au kile wanachoendelea kukifanya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika pre-season yao huko Misri, ambapo inaelekea ukingoni kabisa kuweza kumalizika ili kuweza kurejea nyumbani Tanzania kuweza kujiandaa na michezo iliyoko mbele yake katika ligi mbalimbali. Ndugu wa michezo, leo ni siku nyingine tena tumeweza kusogea mbele yako na kusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri kutoka sehemu mbalimbali, lakini haswa kuihusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo yuko huko Misri ikiendelea na pre-season yake na ikiendelea kufanya vizuri katika baadhi ya michezo yake ambayo imekuwa ikicheza huko na kuendelea kujiweka imara zaidi na kuonekana kuwa wako tayari kwa lolote litakalokuja mbele yao, na timu yoyote itakayojipendekeza basi lazima waweze kukipata cha mtema kuni. Moja kwa moja tumeweza kuona mchezo ambao Simba Sports Club wameweza kucheza siku hii leo dhidi ya timu ya Ghazl El Mahalla ya huko Misri, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameibuka kifua mbele kwa kuweza kufunga magoli mengi kwelikweli. Na mchezo huu, ndugu wana michezo, nadhani utakuwa umefichwa na michezo mingi sana ambayo Simba Sports Club imeonekana ikifunga magoli mengi, imeonekana ikifichwa mara kwa mara kutokana na kulinda CV ya timu pinzani, lakini vile vile inasemekana kwamba timu pinzani inakuwa inaomba mchezo huo usiweze kuwekwa public, yani usiweze kuonyeshwa kutokana na kuweza kufungwa. Lakini vile vile unakuta timu hiyo imefanya sajili kubwa na ina uwekezaji mkubwa. Sasa ikionekana imefungwa magoli mengi tu na ikiwa ni katika nyakati ambazo wametoka kufanya usajili na wanataka kuona wachezaji wao walioweza kuwasajili wana uwezo gani, yani wamefikia hatua gani na wako vipi, alafu wanachezea goli 5, 6, 7 paka 9, 10 huko moja kwa moja inakuwa ni kama vile udhalilishaji fulani. Kwa hiyo wanaomba kuweza kuona kwamba mechi hiyo isiweze kuwekwa public, lakini moja kwa moja sisi tunaitwa ni mafukunyuku na tunaweza kufukunyua mpaka kilichoko chini ya ardhi na kuweza kujulisha kitu gani kinachoendelea moja kwa moja kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na leo tumeweza kusogezea hili na tumekusogezea mara kwa mara taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea huko Misri. Simba Sports Club wanafanya kitu gani na kipi kinachoweza kuendelea, na kila mchezo ambao wanacheza Simba Sports Club lazima tukusogezee, iwe ni timu kubwa iwe ni timu ndogo, lazima tuweze kusogezea. Unaweza usiione sehemu nyingine yote, ila hapa lazima uweze ukaiona. Na Simba Sports Club katika msimu huu kwa kweli anaonekana kuwa bora sana, na pre-season yake hii imeonekana kuwa ni pre-season bora sana. Michezo mingi sana tumeweza kusogezea Simba Sports Club akiweza kushinda na michezo michache sana akiweza kupoteza. Tumeweza kusogezea, nadhani ukiweza kutazama utaweza kuiona, lakini michezo mingi sana Simba Sports Club ameweza kushinda katika pre-season yake hii, na amecheza na timu kubwa kubwa, si kama watu wanavyosema ni timu za mchangani, ni za mchangani. Timu chache sana ambazo ni timu ndogo, lakini timu nyingi ni timu kubwa na ameweza kuzifunga magoli mengi. Leo magoli mengi. Kwa hiyo Simba Sports Club msimu huu anaonekana yuko bora kweli kweli. Lakini vile vile usajili ambao ameweza kufanya ni usajili mzuri na usajili ambao unaonekana utakuja kuleta manufaa makubwa katika ligi hii ambayo inaenda kuanza, lakini vile italeta ushindani mkubwa sana kwa wapinzani wao Young Africans. Moja kwa moja tumeweza kuona sajili hizo na tumepata kuona wachezaji hao, na kila mechi ambayo wanabahatika kucheza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika pre-season yao hii, Jonathan Sowah amekuwa na mchezaji bora na ambaye anaweza kufunga mara kwa mara kila mechi ambazo anakuwa anacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ataleta kipingamizi au ushindani mkubwa na wachezaji wengineo wa Young Africans, yani wa wapinzani wao Young Africans, lakini vile vile kuweza kuleta ushindani katika ligi yetu ya hapa Tanzania. Na moja kwa moja ndugu wa michezo, tumekusogezea hili kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kushinda siku hii ya leo na kuweza kupata ushindi mnono huko Misri baada ya kuweza kuifunga timu ya Ghazl El Mahalla ya huko Misri na kuendeleza ubabe kuweza kuzifunga timu mbalimbali za huko katika pre-season yao hii. Lakini vile vile wakionekana kuwa bora sana na wakionekana kuwa na uelewano ya wachezaji wote wakionekana kuwa bora na wengi wakiweza kufunga katika mechi mbalimbali. Jonathan Sowah akionekana kuwa bora mara kwa mara, lakini vile vile Bajaber akiweza kufunga pamoja na wachezaji wengineo, Jean Charles Ahoua akiweza kufunga naye mara kwa mara. Lakini vile vile ndugu wa michezo, Simba Sports Club wakiweza kujiandaa na uzinduzi wa jezi ambao itakuwa ni tarehe 26 27, wanajiandaa kuzindua jezi zao, lakini vile vile wakisubiria tarehe 10 9, 10 mwezi wa 9 wakiwa ni Simba Day kuweza kutambulisha wachezaji ambao watakuwa wameweza kuwasajili na kuweza kutambulisha kitu gani ambacho kinachoendelea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ndugu wana michezo, kwa wewe ambaye unafuatilia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini vile vile kwa wewe mwanamichezo ambaye unaifuatilia sana Simba Sports Club pamoja na michezo mbalimbali ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania, unatoa komenti gani kuhusiana na taarifa hii na kile ambacho anaendelea kukifanya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club huko Misri, ambapo pre-season yao inaenda mwishoni mwishoni kabisa, wengi wakisema kwamba Simba Sports Club wanakula bata tu, hakuna wanachokifanya, lakini kinaonekana kile ambacho kinafanywa, japokuwa si vyote ambavyo vinaonekana public na vinaonyeshwa, lakini vingi sana vimepata kuonekana na Simba Sports Club kile anachokifanya, hata kama anakula bata, lakini mambo ni mazuri ambayo anaweza kuyafanya huko Misri, na kila baadhi ya michezo ambayo amekuwa akicheza akionekana kwamba yuko bora na akiweza kushinda kwa magoli mengi kweli kweli. Unatoa komenti gani kuhusiana na hili? Lakini vile je, Simba Sports Club unaionaje katika msimu huu unaenda kuanza na ligi yetu ya hapa Tanzania, ligi NBC? Unaonaje ushindani utakuwa katika hali gani kutokana na Simba Sports Club kuonekana kuwa bora na wachezaji bora na mpinzani wake pia Young Africans akionekana kuwa bora na wachezaji bora? Unaonaje hii ligi itakuwaje msimu huu? Itakuwa ngumu kiasi gani au itakuwa rahisi kiasi gani? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kama bado hujafanya hivyo. Lakini vile vile tukushukuru wewe ambaye tayari ushatuchagua ndugu wa michezo na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakia siku njema. Ni kawaida yetu kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo, zile za ndani na nje ya nchi, zile za chini ya ardhi na zile za juu ya ardhi. Asante sana, tukutakia siku njema.